Sasa hivi magumu. Nafikiri unaona hili jua linavyotuchapa. Balaa.
Mwanangu, maisha sio magumu.
Kwa nini?
Maisha ni ujanja ujanja. Hata zote maisha magumu toka tu sisi tunakuwa maisha ni magumu hivyo hivyo ndio msemo wangu. Tukiwa wajanja tunatoboa.
Kweli lakini.
Tu ujanja ujanja ndio maisha.
Kweli. Mimi nimepiga mahesabu, nimefikiria nihame nyumbani pale nikatafute chumba nianze kujitegemea sasa hivi. Yaani unajua maisha ya kuishi nyumbani kwa wazazi yanadumaza sana akili.
Mwanangu umeanza kusikwenda kupanga maisha ya kujipangia mwanangu ni mazuri. Kwanza unastahili pongezi. Mtu anaenda kupanga baba, hana tofauti na anaenda kuolewa.
Kweli.
Hana tofauti kabisa.
Kweli.
Ndugu yangu, maisha ya kupanga yanakukuza akili, bongo na komaa. Ila vipi ndugu yangu? Vipi kuhusu
Gharama? Unajua gharama hela zinatafutwa. Alafu tena isitoshe nimefikiria
ujanja ujanja.
nikapange maeneo karibia na kwenu kule Uswazi kule bondeni bondeni.
Kule unakaribishwa. Afu sio kwa kukuzoea kule. Kule kwa awamu ya kwanza ukipanga hivi umekaa miezi yako 6 mingapi na unachomoka. Ukikaa zaidi kule unakuwa huko huko. Hii mpaka uje utoboe.
Kweli. Asma si kwa muda tu.
Utatafuta.
Kwa muda tu.
Utahangaika. Wazo zuri mwanangu. Sikwambie.
Niaje siku hiyo?
Haya. Mimi tena au nani? Mwenye zamu yake acheze jamani.
Mchezo unaisha mchezo.
Hata usiishiwe mchezo ndo ule ule. Haya, mnalamba. Mnaikaeka. Mie nani?
Nalamba tu hapa ndani.
Sasa mnalamba muda karata hamna au mnalamba nini?
Unacheza na wewe zamu yako wewe.
Haya. Sasa mnikumbushe na nyie.
Kunywa nne.
Nitakunywa nitafanyaje?
Kunywa tano. Albamu. Tena kimbele na kunywa tano. Cheza shoga.
Mgeni njoo mwenyeji apone. Za asubuhi.
Salama.
Pole kwa usingizi.
Bila shaka.
Nimekuja hapa kukumbusha hela umeme pamoja na usafi.
Si ndo kwanza nimeingia jana tu.
Hiyo ndio sheria ya humu ndani na sheria ya wapangaji wote.
Haya, sawa. Lakini nafikiri hela ya umeme nilitoa kwenye kodi yangu. Labda niweze kupata utaratibu ambao mnao kuhusu swala zima la usafi.
Usafi kila mpangaji humu ndani na kila mtu humu ndani. Itakapofika zamu yake anafanya usafi.
Naona kama ratiba inanibana, nilikuwa naomba labda nisaidie kuchangia vifaa vya kufanya usafi.
Unajipangia tena.
Ndio maana nikasema naomba.
Aya. Lete hela nikanunue.
Jioni naweza nikakuletea, maana sasa hivi hapa sina pashika.
Jioni tu. Aya, naisubiria. Asubuhi njema.
Itajiendeleza. Nyie, Amina. Njoeni nje sasa hivi. Tena fanyeni haraka. Yaani uko mstaarabu yaani kuchefuana kwa asubuhi asubuhi hii. Na wasubiri nyie hapa nje. Huu sio ustaarabu. Narudia tena, huu sio ustaarabu kabisa. Aloingia chooni asubuhi nani? Msiangaliane, aloingia chooni asubuhi nani?
Kwani kuna mgeni chooni asubuhi?
Nenda chooni mkaangalie. Mwe.
Huyu atakuwa yule mgeni. Afanyaje tena? Huyu ni yeye kabisa.
Sasa yule naye anataka kuleta mazoea na namsubiri hapa. Subiri arudi. Haya, samahani jamani, nendeni mkaendelee na shughuli zenu.
Baba. Hebu nisubiri kidogo.
Kwa hiyo mwenzetu, kwa kupewa ruksa ya kutofanya usafi ndio umeamua kuchafua choo?
Mbona sikuelewi?
Nenda katoe uchafu wako kule chooni, na kuanzia kesho zamu ya usafi iko pale pale na vifaa vyako.
Hebu nisikilize. Unajua yaani sasa hivi mimi niko njiani.
Na ukiendelea hivyo tutashindwana.
Nisikilize, sasa mimi.
Usinipigie kelele.
Sasa uchafu gani nikatoe bana? Sijaleta uchafu bana.
Kelele.
Sister, mbona kwa sio mstaarabu? Sasa mimi nafanya usafi hapa.
Kwa hiyo usafi wako ndio tuzoe tusipite.
Sikia. Usije ukaujua upande wangu wa pili. Pita tena mara pili uone.
Subutu nipige. Upige hela zako.
Unasemaje?
We bondia wa nyumba hii?
Ndio barua yako. Kwa mjumbe.
Bwana Chonga,
Naam.
nimefurahi kwa kuitikia wito wa kuja katika baraza hili. Mimi nafikiri nilikuwa na uwezo wa hili shauri lako kulipeleka mbele zaidi katika ngazi ya kisheria, lakini kwa sababu umekuja hapa, nadhani umefanya jambo zuri, tunaweza kuliamua kwa haraka. Inavyoonyesha wewe ni mgeni katika hizi nyumba za kupanga. Sasa ninachokupa ushauri, jaribu kufata taratibu za nyumba. Kuna taratibu na sheria na kanuni za katika nyumba, uzifate ili usipate kuishi vizuri na nani na wenzio. Umeisikia bwana mkuu? Mama, ongea na kijana wako.
Sawa, hamna shida.
Nadhani ni mgeni katika hizi nyumba za kupanga. Bibi, nadhani huyu ni kijana mwenzako, ipo haja ya kusameheana badala ya kuweka jambo rohoni, kwa sababu vikombe vinagombana, sembuse nyinyi. Je, uko tayari kumsamehe? Sawa, mpe mkono mama, mpe mkono huku, sheria nini? Mnendeni mkaishi